Oh, yaani hapa nimechoka kweli yani. Ikaza kila siku hii asubuhi kutwa nzima niko hapa nafanya kazi, yaani nimepewa kazi kubwa sana, alafu inabidi sasa niwahi kule nyumbani, inahitajika baadaye sasa nikamalizia mipango yangu kule, lakini hapa ikifika mida ya saa 8 hapo naondoka zangu, siwezi kukaa mpaka saa 10 hapa. Bosi kesho utajua jinsi ya kumwambia, lakini hapa inabidi hapa nifanye fasta fasta hapa ili nimalize niondoke zangu, maana nikiacha itakuwa shida sana yani. Yaani we acha tu kazi naitaka na mipango ya pesa kule mtaani naitaka vile vile, siwezi kaacha vile.
Bwana sikiliza bwana, mimi nataka hapa tuwekeze, najua tunaweza tukapata hela ya kutosha. Sasa hapa cha kufanya hapa, tumtafute msanii mzuri sana ambaye atatumbuiza, kila mtu atapenda na kuingia hapa ndani, maana tunawekeza hela, tunajua kabisa tutalipiza, tutapata pesa za kutosha. Umenielewa bwana? Hatupo hapa kwa ajili ya kupoteza, tupo kwa ajili ya kupata na sisi familia ziende bwana. Kwa hiyo tunahitaji msanii mzuri anayependwa, sio kila mtu tunaweza kumleta hapa akatumbuiza. Sawa bwana, tuelewane kabisa, hii ni pesa tunaiwekeza hapa.
Haya shida baya watu wako tu, yaani kufuru wasanii wako kibao tu, yaani ukitaka kuna msanii fulani hapa, tukitaka tuue hapa inabidi tuweke wasanii wa Singeli, tukiweka wasanii wa Singeli ndo wanapendwa na watu wengi watakuja, umeelewa bana. Hapo tunachagua wasanii wengi tu, kuna pale kama pale Kinondoni pale kuna wasanii, kuna marafiki zangu pale, kuna yule nani yule namuita yule sijui MC Balaa sijui, tukiweka hapa balaa itakuwa balaa, tutapata faida. Wewe na mimi ndio mimi nakwambia ukweli, wewe na mimi wewe subiria tu, wewe sikilizia tu, mimi nitakapokifanya ndio hivyo hivyo, tutapata faida, wewe usijali.
Sawa, haina shida basi, kama ni hivyo una uhakika nayo hilo swala, basi sawa, bila kuachia wewe limalize basi. Nakuamini sana, huwezi kuniangusha, limalize.
Sasa hapo ngoja niende zangu nyumbani, lakini kabla ya kupita nyumbani, kwanza nende zangu nikanywe chai, nipige chai pale, baada tangu asubuhi sijanywa chai, nipige chai pale, kitoka hapo nielekee nyumbani, alafu nijue baada ya pale nini cha kufanya sasa. Au nipite kwa mshikaji wangu yule nani Rameki, nipite kwa mwanangu Rameki pale nikitulie tulie kwanza baada ya kutoka kunywa chai. Ngoja kwanza nitafikiria, nitajua jinsi ya kufanya pale, kama nitaweza kupita kwa Rameki pale nikatulia nini, nikapiga piga stori kabla ya kwenda nyumbani. Ngoja niondoke zangu sasa, niende kwanza nikapate chai, afu kitoka na hapo niende kwa huyo mshikaji wangu. Lakini kama sijamkuta bila sepa zangu moja kwa moja humu nikapumzike kwanza, alafu nijue jinsi ya kufanya, maanake na mambo mengi sana ya kufanya.
Niwe mwanangu sana umeona eh? Yaani nimekuletea dele hapa bila mulaza le. Kwa hiyo bana sisi tuna promotion fulani. Kwa hiyo wewe mwanangu sasa tafuta msanii mzuri wa Singeli. Msanii unajua kabisa huyo akipanda juu watu watamkuja. Umeelewa? Bila kuamini sana kwa sababu kwa hiyo nenda kwa mwanangu Mchaga. Unajua ataleta wasanii wengi. Kwa hiyo tafuta wasanii wazuri bwana. Sawa bwana.
Yaani ndugu yangu hapo umecheza kweli, au umeletea dili kweli kweli yani. Yaani kama umeletea dili, mimi nitakuletea msanii mmoja hatari huyo wewe. Yaani huyo msanii akipanda hapo jukwani, watu wote utaona mate yao yanawatoka. Yaani huyo msanii ni noma, msanii anakubalika huyo, mimi nakwambia wewe. Yaani wewe usijali chali yangu, wewe usiniletea dili mimi hapa mimi. Sasa mimi nitapiga, nitakuletea msanii huyu. Yaani kabla ya kupanda tu watu washasikia sauti yake, watu wanaanza kuhangaika, watu wengine wanaanza kuanguka. Huyu msanii ni noma, anajulikana kweli kweli yani. Yaani usijali, umesikia mwanangu, nikwambie. Hilo desu lishanileta mie wewe. Kwa hiyo ondoa shaka ndugu yangu. Yaani mimi hakuna kitu ambacho napoteza. Wewe uliza watu wote hao wakitaka wasanii waga wananitafutaga mimi. Nadhani wewe mwenyewe unajua, ndio maana umenitafuta mie. Kwa hiyo ondoa shaka, ondoa shaka chali yangu. Ndani nitakuleta msanii wa Singeli ni noma. Kabla ya kuimba watu tayari washaanza kuanguka chini.
Awe la kutegemea. Najua wewe kikupata baba itakuwa vizuri, si unajua tena. Najua tena Mchaga kikupataga wewe babu yako anaenda vizuri tena wala.
Nikafikiria kasema bora nifuate mwanangu Mchaga. Najua Mchaga unajulikana na watu wengi, ndio maana nikakupata mwanangu. Sina kuja bana.